Na usimamizi wa mazingira NEMC wanafanya kazi nzuri kutunza mazingira. Nasi wananchi tutunze vyanzo vya maji, kwani tukivitunza hakutakuwa na shida ya upatikanaji wa maji. Tuepushe kutiririsha maji taka kutoka viwandani na majumbani. Maji ni rasilimali muhimu kwa shughuli za kijamii, mazingira na maisha ya binadamu na viumbe wengine. Tuwe na wajibu wa kutunza vyanzo vya maji na mazingira. Ardhi oevu tuitunze, sote tuhakikishe inakuwa endelevu, kwani ni makazi ya viumbe hai, pia inahifadhi rutuba. Maeneo oevu yanatumika kwa shughuli za kimila na kitamaduni. Asante Rais wetu Samia Suluhu kwa kuwezesha utunzaji wa mazingira.
Unasikiliza 91.3 MHz TAA BORA FM.
Asante Makamu wa Rais Philip Mpango. Asante NEMC, kazi inaonekana, kazi iendelee. Mazingira yetu, uhai wetu, uhai wetu, tuyalinde mazingira, tuyatunze mazingira yetu, uhai wetu, mazingira salama, salama Tanzania, tuyatunze mazingira yetu, uhai wetu,
Na msikilizaji, mazingira yetu ni uhai wetu. Nikukaribishe katika kipindi cha mazingira yetu, ikiwa leo ni siku ya kwanza kabisa ya kipindi hiki cha mazingira yetu, siku ya Jumatano ya tarehe 6 mwezi huu wa 12 mwaka 2023. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kukuambia karibu katika kipindi hiki kipya kabisa ambacho kwa siku ya leo ndo tunakianza hapa katika studio 91.3 TAA BORA FM, tukiwa tunaangaza maisha yako, basi pia tunaangaza katika mazingira yako, nini ambacho unatakiwa ukifanye katika mazingira yako, nini ambacho unatakiwa kukizingatia. Langu jina naitwa Angela Simwinga, lakini hapa ndani siko peke yangu, niko na mdau wa mazingira. Huyu ni Akram Tesua ambaye niko naye hapa, na kwa siku ya leo tutakuwa tukiangazia maana ya mazingira, lakini pia ni vitu gani ambavyo vinasababisha mazingira kuharibiwa, faida za kutunza mazingira na namna gani mazingira yanaweza yakatunzwa. Kuanzia mida hii hapa saa 7 mpaka pale saa 8 kamili ambapo itakuwa ndo tamati ya kipindi chetu hiki cha mazingira yetu. Nikwambie tu unayo nafasi ya kushiriki na sisi hapa ndani, unayo nafasi ya kupiga simu, lakini pia unayo nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi hapa ndani. Nambari ya kutuma ujumbe mfupi ni 07 46 11 22 35, lakini namba ya kupiga simu ni 0782611178. Na moja kwa moja kama nilivyokuambia kwamba niko na mdau hapa wa mazingira, tukiangazia mazingira, maana yake vitu gani ambavyo vinasababisha mazingira yanaharibiwa, lakini nini faida za kutunza mazingira, bila kusahau ni namna gani sasa mazingira yanaweza yakatunzwa ili kuweza kuleta faida katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu unaambiwa mazingira ni muhimu kutunzwa.
Mazingira salama, salama Tanzania.
Naam, sasa tuanze moja kwa moja kuangazia, na kama nilivyokuambia niko na mdau wa mazingira hapa Akram Tesua. Moja kwa moja tuanze sasa kumjuza msikilizaji nini maana ya mazingira.
Naam, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Akram Idi Tesua, ni mdau wa mazingira na niko hapa Tabora kwa muda sasa. Na leo tutakuwa pamoja katika kipindi hiki pendwa, kipindi ambacho kwa mara ya kwanza kinaanza kuruka hewani, na nimepata bahati ya kuwa mdau namba moja wa kushiriki katika kipindi hiki. Nikushukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunichagua, maana ni bahati ya kipekee. Mungu inawezekana ana mipango yake kwangu. Ingewezekana angeweza kuja mtu mwingine, lakini nimechaguliwa kuwa mimi.
Kabisa kabisa. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwa hiyo tuanze na nini maana ya mazingira, kumjuza ndugu msikilizaji maana ya mazingira ni nini.
Ndiyo.
Kwanza, mazingira ni mambo yote na vitu vyote ambavyo vinamzunguka binadamu. Kila kitu ambacho nao kinakuzunguka katika maisha yako ya kila siku tunaita ni mazingira. Na mazingira haya yanajumuisha baadhi ya mambo. Inaweza kujumuisha viumbe hai, viumbe ambavyo si hai, vile vinavyoonekana na vile ambavyo havionekani. Na vitu hivi ambavyo vinaweza vikajumuisha mazingira ni pamoja na mimea, wanyama na viumbe wengine ambao wako baharini. Katika mazingira ya kawaida inawezekana sisi ambao tuko nchi kavu hatuwaoni wale viumbe, lakini kuna samaki, kuna nyangumi, kuna papa wako baharini na wenyewe pia wanajumuisha maana halisi ya mazingira ambayo yanamzunguka mwanadamu. Hiyo ndio maana halisi ya mazingira.
Sawa. Kumbe wanyama nao ni mazingira.
Yes.
Sasa tumeshajua maana ya mazingira kwamba ni vitu vyote ambavyo vinamzunguka binadamu ambavyo vina uhai, lakini pia vile ambavyo havina uhai.
Yeah.
Umetolea na mfano hapo kwamba wanyama ni mazingira, mimea ni mazingira. Sasa katika jamii zetu hizi kuna ile kwamba kunakuwa na mazingira yanakuwepo lakini hayaridhishi kiasi kwamba mpaka unakuta mamlaka serikali inaingilia kati kutoa aidha kutoa elimu au hata kutoa sheria ambazo zinasimamia sasa mazingira ili watu waweze kutunza vizuri mazingira. Basi lazima kunakuwa na sheria, na sheria zipo. Ukiwa mharibifu wa mazingira basi kuna sheria ambayo itakuwa inakudhibiti wewe ambayo utakuwa mharibifu wa mazingira hayo. Na unapokuwa unaharibu, mwingine anaweza kawa anaharibu pasipo kujua, lakini mwingine anakuwa anaharibu akijua kabisa hapa ninafanya uharibifu wa mazingira. Sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha ama vikapelekea mazingira yakaharibiwa? Kwa sababu mazingira haya binadamu ndo kama msimamizi wa mazingira. Sasa inapotokea binadamu akafanya kitu ambacho sio, basi moja kwa moja atakuwa anaharibu mazingira kwa kujua au kwa kutokujua. Ni vitu gani sasa ambavyo binadamu anaweza kawa anavifanya vikapelekea kuharibiwa kwa mazingira?
Labda kwa kujuza tu ndugu msikilizaji, mazingira unapokuwa unazungumzia mahusiano mazuri ya wewe mwananchi, yako wewe mwanadamu pamoja na mazingira, ndio ambayo anafanya haya mazingira yaweze kudumu na kustawi vizuri. Kwa hiyo kuna mambo ambayo watu wanayafanya aidha kwa kujua kama ambavyo umesema au kwa kutokujua, na yanapelekea mazingira haya kuharibika na kuteketea kabisa. Mojawapo ni tuseme ni utashi binafsi. Mtu anakuwa na utashi binafsi, anakuwa na tamaa ya kuwa na jambo fulani, ana uwezo wa kutumia kitu mbadala, lakini akaenda kukata miti tu ili aweze kupata kuni, ili aweze kupata mkaa. Lakini angekuwa na uwezo wa kutafuta hata gesi au kitu kingine aweze kupata ile huduma ya nishati ambayo alikuwa anahitaji badala ya kwenda kukata misitu. Kwa hiyo tunasema kwamba ni matashi binafsi. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha mazingira kuharibika ni matukio ambayo si ya kawaida. Nasema ni nature. Kwa mfano mafuriko. Unakuta kiangazi, jua kali kwa muda mrefu inasababisha eneo fulani linakuwa na ukame na miti inakauka au mimea inakauka. Kwa hiyo kwa binadamu yale mambo ambayo tunayasababisha sisi wenyewe tunasema ni matakwa au ni matamanio ya mtu binafsi yanayomsukuma kufanya jambo ambalo linaweza kuathiri mazingira. Lakini kwa upande mwingine ni matukio ambayo yanajitokeza ambayo si ya kawaida, tunasema natural disasters, ambayo yanaibuka bila mwanadamu kutarajia au kufahamu kwamba inaweza kutokea na akaleta maafa au athari kubwa katika mazingira ambayo inatuzunguka. Kwa mfano mzuri, tumeona janga ambalo limeweza kutokea mkoani Manyara. Maporomoko yale yamejitokeza na akaharibu miundombinu mbalimbali. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba angeweza kutokea yale, lakini ametokea, ni natural disaster ile. Hakuna mtu ambaye anaweza akazuia au kusababisha. Kwa yale ambayo tunaweza kuyafanya mwanadamu akielimishwa anaweza akayaacha, kwa sababu muda mwingine kutokana labda na kutokuwa na elimu, anakuwa na elimu finyu juu ya utunzaji na umuhimu wa kutunza yale mazingira. Sasa anapokuwa na elimu finyu, zile sheria zinapokuwa zinatolewa na elimu ikawa inatolewa kwa wananchi, basi wanaelimika na wanaacha zile tabia au hulka za kutekeleza yale ambayo walikuwa wanafanya bila wao kutambua.
Lakini kwa yale ambayo si ya kawaida, basi tunamwachia Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anaweza akatuepusha kwayo.
Sawa. Sababu mojawapo ni kwamba ni umesema kwamba ni yale majanga asilia ambayo yanaweza katokea, kama hapo umesema mafuriko yametokea kule Manyara, lakini pia ukiangalia pale kuna mimea ambayo imeharibika, kuna viumbe hai ambavyo vimeharibika pia, ikiwemo binadamu wenyewe.
Yeah. Yes.
Lakini kwa kuongezea hapo msikilizaji, na kabla sijaongezea nikukumbushe tu namba ya kutuma ujumbe mfupi ni 0746 11 22 35. Wakati mwingine pia hizi shughuli za kibinadamu pia zinaweza zikapelekea mazingira kuharibika.
Sahihi.
Ikiwemo ufugaji. Ufugaji unaweza kuwa unajiuliza kwa nini ufugaji? Kwani kufuga napo unaharibu mazingira?
Ni tatizo.
Hapana. Lakini ufugaji wako utapelekea mazingira kuharibika endapo tu utakuwa umefuga kiasi ama idadi ya hiyo mifugo yako ikiwa mingi, wakati eneo hilo pengine ni dogo. Umefuga eneo ambalo ilitakiwa ufuge labda ng'ombe 20, wewe umeenda umefuga ng'ombe 500. Mwisho wa siku ng'ombe zinapelekea kuharibu mazingira, kwa sababu kwanza pale itakuwa inashambulia sana mimea iliyopo, itaharibu ardhi pia kwa sababu mmomonyoko wa ardhi.
Sawa. Tasababisha mmomonyoko wa ardhi.
Kwa kuongezea hapo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye upo sehemu ambayo unafuga, umefuga mifugo mingi, jaribu kuangalia. Lakini pia siku hizi kuna wataalamu wa mifugo. Unapokuwa unataka kufuga basi jaribu mfate mtaalamu. Bwana, mimi nina ng'ombe zangu 500, nataka nifuge sehemu fulani hivi, zitakuwa ni vizuri kweli? Ili uweze pia kuwa uweze kulinda mazingira yako vizuri.
Sahihi kabisa.
Na una cha kuongezea hapo kwenye vitu vinavyopelekea kuharibika kwa mazingira?
Yeah. Yeah, of course kuna vitu vitatu ambavyo kwa haraka haraka naweza nikavitaja. Cha kwanza tumesema kwamba ni viumbe hai na visivyo hai. Hivi vinachangia kuharibika kwa mazingira, kwa maana kwamba unakuta umetaja ufugaji wa idadi kubwa ya mifugo katika eneo dogo. Hiyo ni sehemu mojawapo. Kwa hiyo tunasema viumbe hai pia wanasababisha, lakini mwanadamu ni kiumbe hai na yenyewe pia anasababisha uharibifu wa mazingira kwa kukata miti. Lakini jambo lingine ni matukio ya asili kama ambavyo nimetokea kuyataja hapo awali, matukio ambayo haya yanatokea bila mwanadamu kutarajia. Lakini matukio haya muda mwingine pia yanasababishwa na mwanadamu, kwa sababu kwa mfano unapokuwa unazungumzia ukame, ukame hauji hivi hivi. Ukame unakuja baada ya mwanadamu kukata miti ya asili katika eneo lile kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba mvua inashindwa kutengenezwa katika eneo lile. Kama unavyofahamu namna ambavyo mvua inavyotengenezwa mpaka kunyesha inategemea sana uoto wa asili. Sasa unakuta tunakata miti ile lakini hatupandi miti mingine. Kwa hiyo kinachotokea pale kwamba ni jangwa, na inapokuwa ni jangwa basi kunakuwa na jua kali. Kunapokuwa na jua kali mvua ni nadra sana kunyesha, na ikinyesha inakuwa sio kama ile ya kawaida ambayo tumeizoea, inakuwa haina vipimo halisi. Inanyesha aidha mvua kidogo, inanyesha mvua nyingi zaidi bila kuliko kile kiasi ambacho tulikuwa tunakitarajia, ambacho kinatarajiwa kunyesha kwa siku zote. Lakini kingine ni mahusiano mabaya ya viumbe hai pamoja na haya mazingira. Haya ni mambo matatu ambayo tukiyazingatia vizuri kwetu sisi wanadamu na mazingira ambayo yanatuzunguka yatasababisha sasa kutunza mazingira yetu na kuyafanya yatutunze na sisi, kwa sababu unapokuwa unatunza mazingira obviously na wewe mwanadamu yatakutunza na kuweka katika hali ambayo ni sahihi, kwa sababu kama umekata miti litakuja joto kali, wewe utaathirika. Umekata miti alafu imekuja mvua kubwa isiyo ya kawaida itasababisha mafuriko, utaathirika. Kwa hiyo tukiyatunza haya mazingira na kujiepusha na haya mambo matatu, tutakuwa tumetunza mazingira na atatunufaisha katika maisha yetu ya kila siku na kuwasaidia hao viumbe ambao hata hawaonekani wakawa wanaendelea kusurvive, kwa sababu tutakapokuwa tunatunza mazingira tutakuwa tunatunza viumbe, watazaliana na watatuletea faida katika maisha yetu ya kila siku.
Na unaweza ukawa unajiuliza viumbe gani hao, isije kwenye misitu tena sikunapatikana nyoka.
Ni kweli kabisa. Na hata hao nyoka pia ni viumbe ambao kule porini ndio makazi yao. Wanapokuwa wamekuja katika mazingira ya kawaida, kwa mfano umemkuta nyoka yuko nje ya nyumba yako, kiustaarabu sio kumuua, kwa sababu hajaleta madhara katika familia ile, katika eneo lile. Kama ni nyoka ambao unajua kabisa amepita njia kwa bahati mbaya na wala hajaweka makazi, unatakiwa umrejeshe porini. Kwa wenzetu watu walioko Ulaya wanakamata hawa nyoka ambao katika mazingira ya mwanadamu na kuwapeleka misituni ambako ndiko anakotakiwa kuishi na wala si kumuua. Unapokuwa umemuua huyu nyoka hajakuletea madhara yoyote katika mazingira yale. Basi unapokuwa umepata, kama vile ambavyo umeona chui yuko katika mazingira ya kawaida, ukamuita afisa wanyamapori, akamtoa akamrudisha katika mbuga za wanyama au akampeleka porini. Hali kadhalika na huyu nyoka pia utakapomwona yuko katika mazingira ya mwanadamu, unatakiwa ushirikishe wataalamu wamkamate amrudishe katika mazingira ambayo anatakiwa kuishi na wala si kumuua
Umezungumzia hapo kwamba ukikuta nyoka nje ya nyumba yako, basi jambo jema na la kiungwana zaidi ni kumchukua na kumrudisha makazini kwake huko.
na kumrejesha katika makazi yake. Yes.
Sasa navuta tu picha hapa, kuna watu hey. Ni shughuli.
Ni shida of course tuna kubwa sana.
Elimu inahitajika zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba binadamu ambaye ndio kiongozi wa kulinda mazingira basi anayalinda vyema, kwa sababu sidhani kama ni rahisi mtu ametoka zake hapo asubuhi, kwanza ana usingizi wake bado haujaisha vizuri, alafu mara pap koboko huyu hapa.
Yeah. Nyoka huyo hapa. Alafu anze kumtafuta afisa wanyamapori.
Hapo sasa hapo inakuwa ni shughuli. Kitu cha kwanza
Of course tunatakiwa tubadilishe mind zetu sana. Mindset zetu tunatakiwa zibadilike mno. Tusiwe na akili zile za mgando kwamba kila kitu unachokiona mbele yako ni adui tu basi natakiwa kukiua au kukiteketeza. Hawa viumbe nao wana haki ya kuishi.
Kabisa.
Yeah, kama ambavyo unamuona panya akapita barabarani kule ukaachana naye ukamsubiri aje ndani kwako ndo anze kumwekea sumu. Hebu paka huyu panya nani nyoka naye tumwache aingie ndani, alafu ndio tuseme kwamba kashaingia katika makazi ambayo si yake.
Nyoka.
Lakini umemkuta kule nje katika bustani anazagaazagaa na magari, kuna kipori pembeni, hebu mswage taratibu aelekee katika kile kipori ateketee pale.
Hivi nyoka unaweza ukamswaga kweli?
Jinsi ambavyo unapambana naye, yeye na mwenyewe anajua kabisa huyo naye anakuja kwa ajili ya kupambana na mimi. Kwanza kuna nyoka ambaye unapokuwa unamface anakuataki na wewe, anakushambulia. Lakini kuna nyoka ambaye akikuona anaanza kukimbia. Sasa inategemea na situation ambayo utakuwa umemkuta wewe. Nyoka huwa hang'ati mtu au anaanza kumshambulia tu baada ya kumuona. Anaangalia pia na mazingira, inawezekana umemkanyaga bahati mbaya mkiani, naye anajihami.
Na yeye sasa anajihami.
Au umeanza kumchapa naye atatafuta namna ambavyo atajitetea. Lakini umemkuta tu yuko pale, basi kuna namna ya kumfukuza. Watu wanasema unachoma tairi, unamwaga mafuta ya taa, unawasha moto, hawezi kukaa maeneo yale. Lakini ukisema kwamba mpambane, kweli utampiga, utamuua au atakushambulia wewe. Lakini utakapokuwa umefanya haya mambo matatu haya, ni rahisi sana kusema kwamba nimemswaga, ameelekea katika mazingira ambayo si rafiki kwake, isipokuwa yatakuwa ni rafiki kwake kule anakoelekea.
Sawa, ni saa 7:22 msikilizaji, bado kipindi cha mazingira yetu kinaendelea hapa ndani na 0746112235. Hiyo ni nambari pekee ya wewe kushiriki na sisi hapa ndani kwa kutuma ujumbe wako mfupi, lakini pia 0782611178 hiyo ni nambari pekee ya wewe kupiga simu na kushiriki na sisi hapa ndani katika kipindi hiki cha mazingira yetu. Tuendelee, tulikuwa tunaangazia sababu ambazo zinapelekea mazingira yanaharibiwa.
Yeah.
Tumetaja hapo shughuli za kibinadamu, ikiwemo kilimo ambapo mtu anakata miti ili aweze kusafisha shamba.
Sahihi. Yeah.
Mwisho wa siku unajikuta umesababisha jangwa na mvua pengine inakuwa shida. Ndo kama hivyo baadhi ya wanyama
Tunateketeza.
inapotea.
Yeah.
Lakini pia unakuwa tayari umeshaharibu pale, mazingira yameshaharibika, kimvuli hakuna tena, jua linakuwa kali. Ndio unaanza kusema jua la siku hizi ni kali, la siku hizi la lini lilikuwa pole.
Mimi nakumbuka zamani wakati tunafanya kilimo tulikuwa tunalima tunakata miti yote, lakini unaacha baadhi ya miti katika eneo lile ambalo umelima. Moja linakusaidia kwa ajili ya kivuli, ukiwa umeshachoka sana unatakiwa kujipumzisha, kuna muda wa kula na kufanya nini, unakaa chini ya mwembe mkubwa, unakula, unapumzika wakati unajiandaa tena kwa ajili ya ungo ya pili.
Sawa sawa.
Lakini pili, unakuta katika maeneo yale baada ya wenyewe kumaliza kilimo, mmevuna mazao, kuna wafugaji ambao wanapita kwa ajili ya kulisha mifugo yao katika yale maeneo. Basi ni sehemu pia hata wao kuwatengenezea kivuli wakati wanalisha mifugo. Lakini kama utakuwa umekata miti yote moja kwa moja, ina maana kwako wewe huna faida, kwa wanyama ambao watakuwa wamepita pale hawana faida na hilo eneo. Ina maana utakuwa umejiangalia peke yako kwamba nimevuna mahindi, lakini kilichobaki pale ni kwamba umekiteketeza na wala hakuna faida yote ambayo itakuwa imebaki katika maeneo hayo.
Kwa hiyo zingatia pia, usije ukasema kwa hiyo tusilime, sijui tusiwe na mashamba. Zingatia unapokata miti basi hakikisha shamba, hata ukiacha miti mitano kwenye shamba lako ni faida pia kwako.
Yani ni faida kwako.
Mwingine anakuambia sana nawekaje kimvuli mi kwenye mazao? Toka lini mazao yakawekewa kimvuli?
Kwani yale mazao yote unayolima pale au unayoyapanda yanastawi yote? Hayastawi yote.
Hayastawi yote.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinajitokeza. Umepanda ekari 1000, unatarajia kupata gunia 100,000, umepata gunia 50,000, gunia 900 na kadhalika. Vingine hujui vimeenda wapi. Kwa hiyo katika pia ile miti ambayo unaacha katika maeneo yale, unasema kwamba nitapanda wapi? Ni sehemu ambayo inawezekana kule kulikopanda kapotea, basi ukaacha nafasi hapo ukasema kwamba kitakachopotea ni hiki ambacho nimeotesha chini ya kivuli ambako hakuna mwanga wa kutosha.
Lakini pia kuna mazao ambayo yanakubali kwenye vimvuli.
Ya, kwa mfano mbaazi, ya, nakubali chini ya na maharage pia, kasoro mahindi nafikiri ndio ambayo hayastawi sana chini ya vivuli.
Maharage vipi?
Lakini kuna mazao ambayo kwa mfano ukipanda ufuta, ukipanda hii njegere hizi zinastawi chini ya vivuli.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukatumia hata maeneo yale ambayo yana vivuli vikubwa ukapanda mazao ambayo yanastawi maeneo hayo.
Haya, kuna msikilizaji hapa anasema mambo vipi hapo mjengoni? Nimependa sana mtaalamu wa mazingira anavyotuelimisha na hakika kila mtu ataelewa. Na yeye anaitwa Fredrick yuko Ikonora, mtaa wa Zigira, Zigira Bora, wilaya ya Uyui. Haya, asante sana kwa ujumbe wako msikilizaji kutoka hapo Uyui uliko. Na nikukumbushe tu msikilizaji ambaye unaendelea kusikiliza 0746 11 22 35. Hiyo ni nambari ya wewe kushiriki kwa kutuma ujumbe wako mfupi, aidha kuchangia lakini pia kutoa maoni. Naona kwenye laini ya simu hapa kuna msikilizaji. Je, tumsikilize? Halo? Halo?
Halo.
Habari?
Nzuri kabisa.
Sauti ya nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa mzee wa kukandamiza, napiga simu kutoka kwa Ulinzi.
Karibu.
Asante. Nilikuwa nashukuru sana kwa hilo kwa mtaalamu wetu anazidi kutuelimisha. Lakini
Halo?
kwamba je, huyo kwa mfano alituambia hapo jinsi ya kufukuza nyoka akiwa nje yako nje ya nyumba, kwamba yaani ili kuepuka ile kumfumua ile kumteketeza nini, inabidi umfanyaje, umfukuze aondoke. Sasa ile unapomfukuza maybe anaenda kwenye nyumba ya jirani hapo, na kwa vile mnaleta ugomvi na jirani. Je, tutumie mbinu gani?
Aya, asante sana kwa swali lako hilo, bila shaka utajibiwa hapa. Yeye anasema hiyo tekniki ya kufukuza nyoka, ila kabla haujamjibu, naona kuna msikilizaji mwingine hapa.
Naam.
Halo?
Dada, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Mauko poa kabisa.
Niko poa kabisa. Sauti ya nani na unapiga simu kutoka wapi?
Okay, sauti ya hali kutoka pande za Ibanga Mwezini.
Karibu.
Dada, nimesikiliza mmesema kuwa mfano nyoka akipita sehemu yako ya mazingira ya nyumba yako hupaswi kumpiga, lakini pia unapaswa kuwaita wataalamu. Sasa kwa huku sisi vijijini, kama wataalamu hamna karibu, unaweza kuchukua hatua gani?
Haya, sawa. Asante sana kwa swali lako, utajibiwa hapa.
Okay.
Haya. Swali la pili ni kama tu lile la kwanza. Vinafanana. Kwa kijijini utatumia mbinu gani sasa mpaka ukamkute huyo mtu mtaalamu wa hivyo vitu aje akusaidie kumfukuza huyo nyoka?
Niseme tu kwamba katika maisha ya kawaida wanadamu tunaishi kutokana na mazoea, na hatujazoea sana kuona nyoka na ukamswaga kumrudisha porini. Kwa Tanzania hiyo nasema huo taratibu haupo. Na haupo kwa sababu tumeshatengeneza akilini mwetu kwamba nyoka ni adui wa mwanadamu. Lakini kuna nyoka ambao wao hawana madhara kwa mwanadamu. Kuna nyoka kwa mfano anaitwa kifutu. Nyoka fulani hivi anakuwa ni wa ugorogoro, mfupi, mnene. Yule nyoka wala hang'ati, anasema mpole kama kuna jina fulani nimelisahau, anasema unakuwa wanamtania mwanadamu au mtu kwamba hana madhara kama nyoka fulani.
Wanasema nyoka wa kibisa.
Nyoka kibisa, halina madhara. Sasa unakuta mtu amemkuta, na hata akiwa njiani yule nyoka anaweza akaa kafika mpaka katikati ya barabara. Mtu akipita analala chini kabisa, anakuwa flat.
Anajificha.
Anajificha, anaweza akafana kabisa na udongo.
Hataki ugomvi na mtu.
Unaweza hata kama unapita baskeli ukamkanyaga ukaondoka zako. Lakini kwa hulka tulionao sisi wananchi na Watanzania, ukimuona yule wala huwezi kudhania kwamba ni yule nyoka ambaye hana madhara kwa mwanadamu. Hamna mtu ambaye ana akili ya kusema kwamba sasa huyu ni mwache niondoke zangu. Huo ni mfano mdogo. Lakini kwa wale ambao wana madhara, inategemea na wewe unaishi nao namna gani katika mazingira hayo. Hakuna wataalamu, lakini nafahamu katika vijiji ambavyo sisi tupo kuna wazee wana utaalamu wa hali ya juu wa kuishi na hawa viumbe. Na ukiwashirikisha hawa wazee wanakuambia kabisa, huyu niachie, huyu nitamtoa hapa, huyu nitadili naye, wala msiwe na shida.
Huyu nitadili naye huyu.
Hebu tutumie hizi rasilimali za hawa wazee kabla hawajaondoka. Aidha tupe utaalamu walionao namna ya kuwakamata wale nyoka, au hata jinsi ya kuwafukuza watoke katika mazingira ambayo tunahisi kwamba ni hatarishi kwetu. Najua ni kweli kabisa mpaka mpate afisa wanyamapori kutoka Tabora mjini aende Uyui ndani ndani huko ni ngumu. Lakini kwa kutumia wale hata maafisa vilimo ambao tunao kule, muda mwingine wanakuwa na utaalamu wa namna wa kuishi na hawa viumbe. Tuwashirikishe, watatuambia kwamba je, tutawatoaje, lakini pia ili wasije katika mazingira ambayo yanatuzunguka tuwe tunafanya nini. Nitakupa mfano wa tembo. Tembo mara nyingi anasema tembo hasahau njia yake ya asili. Kama alishawahi kupita hapa na umejenga, atakuja kupita hapa atapabomoa ili apite.
Ipo siku atakuja kupita. Kwa sababu ni anajua hii ni njia yangu.
Hii ni njia walishapita vizazi vyangu hapa karne, na hata kama imepita miaka 100, watoto wanaokuja sasa hivi watajua kabisa kuna maeneo tulishawahi kupita wazee wetu. Watapita. Sasa ili wasipite maeneo hayo, wasema kuna njia za asili za kuwazuia. Moja ni kupaka oili katika vitambaa na kuvifunga katika eneo lile. Lakini pili, kumwagia asema ni upupo au pilipili kichaa katika vitambaa na kuviacha katika mazingira ambayo anajua kabisa anaweza akapita hapa. Akisikia tu ile harufu ya oili, akasikia harufu ya pilipili, hapiti katika maeneo hayo. Na inawezekana pia hata nyoka, nimezungumzia kitu kimoja tu nyoka, kwa sababu ni notion ambao wananchi wengi wamemjengea akilini, tumejenga akilini mwetu kwamba ni adui wa mwanadamu. Lakini inawezekana kuna viumbe vingi ambavyo tunaviua bila sababu. Na viko, yani unaweza kukuta mtoto anacheza tu njiani, amekuta sisimizi anaanza kumtandika bakora. Anaambia hebu kwa basi hata usiwaua viumbe, na mimi ana haki ya kuishi.
Lakini sisimizi anang'ata.
Lakini hebu linganisha na nyoka sasa. Unamuua sisimizi ukilinganisha na maumivu ya nyoka au madhara ya nyoka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe tunavifanya. Hata unapokuwa unatembea umekuta kuna sehemu kuna kundi kubwa la wadudu, tusiwadhuru. Wale pia wanatafuta riziki wale. Na inawezekana pia ni sababu ya kutuzalishia rasilimali nyingine ambayo ni faida katika maisha yetu sisi wanadamu. Umeona? Kwa hiyo tukiwaua wale tunatengeneza uadui, hatuna urafiki mzuri wa wale watu, wa wale viumbe. Kwa hiyo nimetoa tu mfano wa nyoka, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tusivifanye ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri yetu sisi pamoja na mazingira ambayo yanatuzunguka. Kama vile ambavyo nimetangulia kusema tangu awali kwamba mazingira ni vitu vyote, ni viumbe, mimea, maji, ardhi, Ambavyo vinatuzunguka sisi wanadamu. Kwa hiyo tuwe marafiki na hivi vitu ili viweze kututunza. Tunapovitunza na vyenyewe vitatutunza na vitatunufaisha katika vizazi vijavyo. Kama sio wewe basi hata kizazi chako wewe.
Sawa. Ni saa 7:33, msikilizaji, bado tuko hapa tunaendelea na kipindi chetu cha mazingira yetu. Na hapa nisome jumbe chache kutoka kwa msikilizaji. Huyu anasema yeye anaitwa Ali Abdalla kutoka Ibambo. Anasema dada, hivi mfano umeona nyoka amepita mazingira ya nyumba yako, alafu wataalamu hawaonekani huko vijijini, unachukua hatua gani eti dada? Ili swali nadhani linaendana tu na lile ambayo aliuliza hapa msikilizaji wa pili kwenye simu. Huyu anasema nisome kama David Boy nikiwa Misha. Anasema kwa kweli mnaupiga mwingi sana. Haya, asante sana. Hizo zilikuwa ni jumbe kutoka kwa msikilizaji. Lakini pia tuendelee na muda bado upo. Kataka kusema muda labda umekimbia kimbia, lakini muda bado upo. Tuendelee na vitu ambavyo vinasababisha mazingira kuharibiwa hapo, ili tuweze kurudi. Tukishamalizia hapo basi tuje tuangazie pia kipengele kingine.
Labda vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mazingira haya kuharibika au kuharibiwa ni namna ambavyo sasa mwanadamu hayupo tayari kutunza mifumo ya ekolojia. Ekolojia, unapokuwa unazungumzia ekolojia tunazungumzia vile vitu vya asili ambavyo vinamzunguka mwanadamu. Mtu anakata misitu, mtu anachoma mapori, mtu anachimba madini, alafu akimaliza kuchimba madini katika maeneo yale hafukii, anakuachia shimo. Shimo ambalo baadaye halitoleta nafasi ya kupanda mmea wa aina yoyote. Mtu amechimba mawe, tunakuta mahandaki makubwa katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Mtu amechimba madini ya mawe, amechimba madini ya mchanga, akimaliza mwekezaji anaondoka na tuachia handaki. Hajatafuta namna nyingine yoyote ya kuboresha ile eneo liweze kutumika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo hutopanda mwembe ukaota, hakutoota mti mwingine wa asili maeneo yale kwa sababu umeshaharibiwa, amechimba mpaka maeneo ya chini kabisa, hakuna rutuba aina yoyote. Lakini pia baada ya kufanya vile, kitakachotokea pale ni maporomoko. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika pale, kwanza tuboreshe mifumo ya ekolojia, tusikate miti ovyo, na kama utakata mti basi panda mti. Nasema kata mti mmoja, panda mti mmoja, ili kureplace kile ambacho umeweza kukifanya. Lakini basi umechimba shimo kwa ajili ya manufaa ya maendeleo ya mwanadamu, umeweza kuchimba mchanga, umeweza kuchimba mawe, umeweza kuchimba madini mbalimbali. Ukimaliza fukia ile shimo, tafuta namna ambavyo unaweza ukarekebisha pale, angalau hata uoto mwingine wa asili ukaota, ili tuweze kudumisha eneo lile na kupata neema ya mvua na kuondoa joto kali ambalo sasa hivi linaonekana kuzidi sana duniani. Hili joto ambalo unaona tunalipata sasa hivi na mvua hazieleweki ni kwa sababu ya uharibifu. Hatuna matumizi mazuri, hatutunzi mazingira ambayo yanatuzunguka
Shughuli zetu zimekuwa nyingi mno.
kuliko hata rasilimali ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda extra mile, anaenda nje ya kile kiwango ambacho alikuwa anataka kukifanya.
Na ukiangalia sasa hivi dunia, viongozi wa nchi au viongozi wakubwa wamekuwa wakiumiza sana vichwa, namna gani tufanye ili tuweze kuiweka dunia katika hali ya usalama.
Sasa hivi kuna mkutano mkuu ambao unaendelea huko nchi za Uarabuni, ambapo hata Rais Samia Suluhu Hassan mheshimiwa ameweza kurudi kutokana na janga ambalo limeweza kutukuta hapa nchini.
Kuna mkutano unaendelea kule ya.
Amekuja kwa ajili ya kulishughulikia hilo, na yeye alikuwa katika mkutano huo kuangalia namna gani ambavyo anaweza wakapambana na mazingira, wakashusha joto ambalo lipo angalau hata mpaka kiwango cha 1%, nyuzi joto moja, ili siweze kuongezeka tena katika kiwango ambacho kipo kwa sasa.
Itawezekana kweli?
Inawezekana kama wananchi na wanadamu wanaweza wakayafuata maelekezo ambayo tunapewa na wataalamu wetu namna ambavyo tunaweza tukatunza mazingira haya.
Sawa. Pamoja na yote hayo, pengine kuna mtu anaweza akawa hajui labda akitunza mazingira yeye anafaidika na vitu gani. Nini faida ya kutunza mazingira?
Kwanza kama watakuwa wamenisikiliza vizuri tangu awali wakati tunaanza kipindi hiki, tumesema kuna faida nyingi sana za kutunza mazingira haya. La kwanza ni upatikanaji wa mvua za kutosha. Mvua sasa tunaona zinanyesha, lakini zimekaa muda mrefu sana tulikuwa hatuna mvua. Mimi binafsi nishasahau kwamba kipindi cha masika kinaanza lini.
Maana muda wote umekuta ni kiangazi tu.
We mkulima kweli.
Nakwambia muulize tu mkulima ambaye yuko shamba sasa hivi amesubiri kwa kiasi gani hii mvua iweze kunyesha aweze kupanda mazao yake. Yeye mwenyewe atakwambia amesahau. Na hata kama hajasahau basi amesubiria kwa muda mrefu kiasi kwamba amekata tamaa, hajui kwamba itanyesha hainyeshi. Sasa inanyesha, inanyesha mpaka nje ya kile kiwango cha kawaida ambacho tulikuwa tumekizoea. Lakini jambo la pili ambalo tunaweza kulipata au faida ya pili ni upungufu wa joto kali. Joto sasa hivi limezidi sana. Maeneo ya Ulaya kuna maeneo ambayo yanaungua tu, lakini wakiulizana kwamba hata kitaalamu huu moto umeanzia wapi, hawapati majibu.
Hawajui.
Lakini inawezekana katika ile joto ambalo limezidi kiasi kwamba jua linachoma mpaka mmea wenyewe unaamua kulipuka. Kwa hiyo misitu kule Ulaya inaendelea kuteketea. Lakini tatu, kupata maji ambayo ni endelevu. Barafu hizi ambazo tuna neema mlima Kilimanjaro na barafu. Kupitia barafu ile tunapata maji katika maeneo ambayo yanatuzunguka. Jua linapokuwa ni kali, ile barafu inayeyuka. Inapoyeyuka, hata maji ambayo tungeweza kuyapata kutokana na barafu ile inakuwa pia hayapatikani. Lakini tatu, tunaua viumbe ambavyo havikuwa vinastahili kuuawa. Nitakupa mfano wa viumbe ambao wanaishi baharini. Tunatupa maplastiki na mifuko ya plastiki, makopo, chupa ovyo. Mvua ikinyesha, yale matakataka yote yanasombwa yanapelekwa aidha ni mtoni, kwenye mziwa au baharini. Kinachotokea pale ni nini? Samaki na viumbe wengine walioko baharini wanapokuwa wamekula yale matakataka ya plastiki pamoja na chupa zile za plastiki, wanakufa. Kwa hiyo viumbe na masalia ya baharini yanapungua. Tunakosa kupata uchumi wa taifa unashuka kutokana na viumbe wa baharini kama samaki kupungua katika maeneo yetu. Na hapo tunazungumzia bahari tu, kwa mtu wa Tabora anaweza asielewe bahari sana sana. Tuzungumzie maziwa kwa watu ambao wanaishi kanda ya ziwa. Kuna ziwa Victoria, kuna ziwa Tanganyika. Sasa chukua mito yote hii, bebe matakataka kutoka katika makazi ya watu, iende ikamwage ziwa Victoria, iende ikamwage ziwa Tanganyika. Ile migebuka inayopatikana pale itaendelea kupatikana tena vizuri? Obviously itapungua. Kwa hizi ni miongoni mwa faida ambazo tunaweza kuzipata kwa kuyatunza mazingira vizuri, lakini pia sio kuyatunza, kuishi nayo na kuyafanya kuwa ni rafiki.
Sawa. Saa 7:40 umetoka kusikiliza hapo faida za kutunza mazingira yetu. Umesikia hapo. Lakini tupate pumziko fupi kwa kupata burudani kwa ufupi, alafu baada ya hapo tutarejea kuendelea, lakini pia kumalizia kipindi chetu. Mimi naitwa Angela Simwinga, niko na mdau wa mazingira hapa anaitwa Akram Tesua, sambamba mpaka saa 8 kamili za mchana. Wimbo huu hapo unakuambia My Love for You. Alafu baada ya hapo tutarejea hapa.
If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, There for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life.
Tanzania tunze mazingira yetu, uhai wetu, mazingira salama. Tanzania tunze mazingira yetu, uhai wetu.
Haya, tumepata burudani hapo kwa ufupi kutoka kwake George Benson ambaye anakuambia Nothing Gonna Change My Love for You. Ikiwa ni saa 7 dakika 45, zikiwa zimesalia dakika 15 tu ili kuweza kufika saa 8 kamili. Tumerejea tena hapa na mdau wa mazingira Akram Tesua, ambapo tumerejea ili tuweze kumalizia kipengele cha mwisho ambacho kimesalia, na kipengele hicho si kingine bali ni kipengele cha namna gani sasa ambavyo tunaweza tukayatunza mazingira yetu ili tuweze kuwa katika mazingira salama, lakini pia tuweze kuishi kwa usalama zaidi katika upande wa mazingira. Karibu uweze kumtajia msikilizaji namna gani sasa anaweza kutunza mazingira.
Labda jambo lingine ambalo tunaweza tukalifanya sisi wanadamu kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira ambayo yanatuzunguka ni kupunguza matumizi ya au kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa. Kuna mambo mengi sana ambayo mwanadamu anayafanya na yanapelekea kuchafua hali ya hewa kiasi kwamba hata ile ozone layer inakuwa inaathirika, na hivyo miale ya jua ambayo ingeweza kupunguzwa nguvu zake na ile ozone layer inapita moja kwa moja mpaka kwa mwanadamu na hivyo kumwathiri. Na mambo haya ambayo yanaweza akapelekea hali hii ni matumizi ya nishati ambazo si rafiki kwa mazingira. Unakuta mtu anaendesha gari lakini gari linatoa moshi mchafu kiasi kwamba hata gari linalokuja mbele yake likisha kupita ile gari, gari nyingine itakayokuja huwezi kuiona kutokana na ule moshi wa gari ulivyo mweusi. Sasa katika mazingira ya kawaida hata hawa watu wa usalama barabarani sidhani kwamba wanaruhusu gari la design hii kutembea barabarani. Sasa moshi ule ni sehemu ya kuharibu hali ya hewa inayotuzunguka sisi wanadamu na kusababisha sasa tabaka la anga kuwa na athari na kupelekea miale ya jua iweze kupita moja kwa moja na kumwathiri mwanadamu. Na hatusemi ni mwanadamu pekee, ile miale inaathiri mambo mengi. Mpaka viumbe wengine ambao wanatuzunguka inaathiriwa na ile miale ambayo inapita moja kwa moja. Ila tunasemea sisi kwa sababu ndio ambao tunatakiwa kuyatunza haya mazingira ili na hawa viumbe wengine waweze kunusurika. Wale viumbe wengine hawezi kusema, mmea hawezi kusema kwamba eti nimeathiriwa na jua.
Lakini wewe mwanadamu ambaye tayari unaona hali ilivyo, ndio ambaye unaweza kusema kwamba sasa hali ilivyo ni katika hali ambayo ni mbaya zaidi, tutafute namna ya kuokoa. Hiyo ni namna pekee ambayo pia tunaweza kuitumia katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira na kuokoa hali ya hewa ikawa nzuri zaidi.
Sawa, hapo unaweza ukasema pia kuchoma choma misitu ovyo huko inaweza ikawa pia kwa hiyo tuache kuchoma miti.
Yes. Ni sababu ya kuharibu mazingira.
Mtu anakuta tu anakusanya kusanya miti, hivi ni vya kuchoma, yaani kila kitu wewe ni cha kuchoma tu, ni cha kuchoma. Mwisho wa siku unakuta unaharibu mazingira pasipo wewe kujua, au pengine ulikuwa unajua lakini unafanya tu. Kwa hiyo ni swala tu la kujua umuhimu wa kutunza mazingira yetu. Tuendelee.
Labda jingine ambayo pia tunaweza tukalizungumzia tuweze kuyatunza mazingira yetu haya ni kupunguza matumizi ya vitu vinavyozalisha hewa ya ukaa. Tumesema kwamba hewa ya ukaa ni hewa ambayo inasababishwa na viwanda, inasababishwa na magari. Sasa tutafute namna nyingine ya kuendesha viwanda vyetu bila kutumia nishati ambayo inaathiri mazingira yanayotuzunguka. Tutumie makaa ya mawe, tutumie umeme, tutumie jua, tutumie nishati ya upepo, tutumie nishati ambayo inatokana na maji. Inaweza ikatusaidia sana kuokoa mazingira ambayo yanatuzunguka pamoja na viumbe hai vilivyoko baharini na nchi kavu. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia nchi ambazo zimeendelea, matumizi ya nishati kwa upande wa mafuta sasa hivi hayapo. Watu wamedevelop wanatumia nishati ambayo inatokana na upepo. Sasa hivi kuna gari, kuna mmoja amegundua gari ambalo linatumia maji. Kenya wenzetu wamegundua gari ambalo kati ya Kenya Uganda wamegundua gari ambalo linatumia nishati ya jua. Kwetu sisi tumegundua magari ambayo yanaweza kutumia gesi. Sasa teknolojia hii kama itaendelea kukuzwa zaidi, itatusababishia mwanadamu na viumbe wengine na mazingira kwa ujumla yakawa katika hali ya usalama zaidi kuliko hivi ambavyo tupo hivi sasa.
Sawa. Na kuna baadhi ya viwanda unakuta inafanya shughuli zake, lakini kuna kemikali
Zinatiririshwa.
yani zinapelekwa moja kwa moja baharini au kwenye mito au kwenye maziwa moja kwa moja pasipo kujali kwamba kule nako kuna viumbe ambapo na pia vile viumbe vilivyopo kule vinatufaidisha sisi wenyewe.
Yes. Yeah. Kuna viumbe hai na vinatakiwa kuishi. Sure.
Kule kuna samaki, samaki ni kitoweo.
Sahihi.
Mtu unasikia mimi napenda wali samaki, pasipo kujua hizo samaki zinatoka wapi, lakini anakuwa hajui namna gani ya kulinda hizo samaki ili ziendelee kuwepo.
Na utamkuta huyu tajiri pia ambaye ana kiwanda anakuambia sili nyama nyekundu, nakula nyama nyeupe.
Na
Nyama nyeupe anataka kuku, lakini anataka kuku wa kienyeji. Lakini wakati huo amekata, amechoma misitu, amechoma mimea, kuku wale wanatarajia sana virutubisho kutoka katika mimea na mazingira ambayo yanatuzunguka.
Kweli kabisa.
Samaki wanakula chakula kutoka baharini au mtoni. Sisi tumewapelekea maji ambayo yana sumu, wanakufa. Wakati wanasema nyama nyekundu, nyama ya ng'ombe ni hatari sana kwa mwanadamu.
Ni hatari kwa afya yangu.
Umechoma mazingira, umepeleka maji machafu baharini na uwa samaki. Au samaki utapata wa kutosha kweli?
Na ndio maana ukikaa na labda na babu wale wa zamani zamani kidogo, anakuambia kuna baadhi ya samaki siku hizi hazipo, zimepotea kabisa, hazionekani.
Yeah. Hawaonekani. Sure.
Yaani zimepotea. Haya msikilizaji, kama hivyo ulivyosikia namna gani ya kutunza mazingira. Na hata wewe ambaye upo Tabora pia, pengine unafanya vitu ama kuna shughuli yako hapa unafanya pasipo kujali kwamba hapa kama hiki ni kemikali unamwaga tu labda sehemu ya majani, wewe unamwaga tu, unajua hapa kuna majani tu, pasipo kujua kwamba unaharibu mazingira yako. Tena muda mwingine unakuta ndipo unapoishi, lakini unakuwa unamwaga vitu ambavyo sio vizuri.
Sahihi.
Mwisho wa siku unaanza shamba langu siku hizi, hapa zamani nilikuwa nikipanda matembele yangu yanastawi vizuri, lakini siku hizi hata sioni matembele yakistawi. Unakuwa umesahau kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe mwenyewe unaenda kuvimwaga pale, vinaharibu pale.
Sawa.
Mwisho wa siku unakuwa haupati, kama ni tembele ulikuwa unapanda basi haupati ile ladha ambayo ni nzuri kama ilivyokuwa mwanzoni.
Sawa. Sahihi, sahihi.
Naona muda unakimbia. Tumalizie na kitu kingine cha kuzingatia katika kutunza mazingira.
Ya, labda kwa kumalizia tu niwaache wasikilizaji na kauli ambayo inasema kwamba mazingira ni rafiki kwetu na sisi tuyafanye kuwa rafiki. Tuyaenzi, tuyapende, Tuyatunze, nasi yatatupenda na kutupatia kile ambacho tunakihitajia kutoka kwayo. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavihitaji kutoka katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Umetaja mfano wa tembele. Huku nyumbani kwako pale kuna kaeneo kamebaki, umepanda tembele. Lakini tembele ukiangalia halistawi, kila ukimwagia maji wapi, mvua inyeshe limedumaa. Ukitaka kulipalilia wapi, umemwaga mbolea wapi. Kumbe eneo lile tayari ulishafukia maplastiki ya kufa mtu chini. Rutuba tena hakuna, mifuko mifuko, plastiki plastiki, alafu natarajia kwamba sasa upande kiote na kama kistawi vizuri kama ambavyo kilikuwa kinastawi awali.
Mifuko mifuko hii.
Hiyo haitowezekana. Kwa hiyo tuseme kwamba mazingira haya ni rafiki kwetu na sisi tuyafanye kuwa ni rafiki. Tuyapende, tuyaenzi na tuyatunze ili nayo yatupatie kile ambacho tunakihitaji kutoka katika mazingira hayo.
Haya, tufanye mazingira kuwa rafiki ili pia aweze kututunza, kwa sababu unaambia muosha huoshwa. Ukishindwa kufanya hivyo basi ujue kuna kitu ambacho utakipata mwisho wa siku, utakuwa unajilaumu tu kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini. Ikiwa ni saa 7 dakika 54, nikwambie tu hadi kufikia hapo sisi hatuna la ziada katika kipindi hiki cha mazingira yetu. Panapo majaliwa tutakutana tena Jumatano ya wiki ijayo hapa hapa majira yale yale saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili. Umesikiliza hapa maana ya mazingira, kwa nini tutunze mazingira, umuhimu wa kutunza mazingira pia umeweza kusikia kutoka kwa mdau wa mazingira, na namna gani sasa unaweza ukatunza mazingira yako hayo. Pengine ulikuwa unajua ama hujui, basi nikwambie tu chukua hayo uliopewa ili uweze kuyafanyia kazi, alafu mwisho wa siku utakuja kunishukuru kwamba kweli bwana nilisikiliza kwenye kipindi cha mazingira yetu. Haya, nilikuwa na Akramu Tesua, huyu ni mdau wa mazingira. Mimi naitwa Angela Simwinga. Tukutane tena Jumatano ijayo. Music Bamba ndo kipindi ambacho kinafata hapa, lakini nikusihi tu usiache kusikiliza vipindi vingine vyote vinavyosikika hapa 91.3 TAA Bora FM, vipindi ambavyo vinakujia vikiwa na tija ya kukuelimisha, lakini pia kukuburudisha, bila kusahau kukupa taarifa mbalimbali ya mambo ambayo yanakuwa yamejiri ndani ya Tabora, lakini pia nje ya mkoa wetu wa Tabora. Na kuacha na wimbo wa kwake Mario anakuambia asante. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia asante kwa kuichagua Tabora FM.